Nafikiri kuna wakati IEBC ilikuwa katika hiyo Election Offences Act ilikuwa na powers to prosecute. Na hiyo ilikuwa inafanya kazi kwa rahisi, maana yake accountability sasa ilikuwa inafanyika. But after the changes in laws, unapata kwamba sasa ni Office of the Public Prosecutor ndio inafanya prosecution ya hizo offenses. So sasa hapo ina tu disadvantage sisi, maanake sasa unapata some of the incidences ama cases hatujawahi ku complete hiyo prosecution. Na sasa hiyo inaweza fanya Wakenya waanze kufikiria kama kuna impunity hapo, then itakuwa ni changamoto, maanake sasa hata maafisa wa tume wanaweza fanya makosa wakijua labda wataishughulikiwa, wapewe nidhamu kulingana. Kwa hivyo those are the things tungependa tujadiliane na bunge, tuone kama pia wanaweza turudisha hizo powers ndio tupate ku straighten up things.